Sasa watu wengi wameniuliza how we are managing to survive during this hostile economic atmosphere. Sasa ile kitu iko for you to survive in this real estate business, hey, time like this, kitu ya kwanza ni financial discipline. Financial discipline inamaanisha aje? Mimi umekuwa ukiona sitembeangi ovyo ovyo, na mimi nakuwa na ofisi mara mbili hapa headquarters or either in one of our branches or else kwa shamba. Ukiangalia video zangu zote, I'm very committed kwa kazi yangu. Wewe mwenye umeinvest na sisi kitambo, ukue unatuogopa, jua hakuna mtu mwenye anaogopa kufilisika kuliko mimi, sababu nimefilisika ya kutosha, na saa hii miaka yangu hainiruhusu kufilisika nirudi juu tena. Kwa hivyo hakuna, mimi lazima nikuchunge ndivyo unichunge. Watu wanaweza ongea mingi, but rest assured ati your investment is safe. Why? Wewe unaniona kwa ofisi kila siku, hiyo ni guarantee moja. Guarantee ingine na kupelekaka kwa zile shamba zenye tunauza. Ofisi yetu iko na sio briefcase. So ukiona nikiwa kwa ofisi, at any given time, jua your investment is safe. Zile kampuni zote zenye nimeona zikifilisika, sababu nimekuwa kwa hii biashara kwa muda sasa, zile kampuni zenye huwaga zinafilisika zinafilisikanga sababu unakutaka mtu ako very busy kwa kazi zingine kuliko vyenye ako busy kwa kazi zake. Hata siku ya 24 uliona mimi bado nilikuwa hapa na nikakwambia tupatane na wewe 25, kwa sababu 25 tulikuwa na a lot of site visits zenye tulikuwa tunapeleka wapi watu kwa shamba wale wa kutoka ng'ambo. So ile kitu na kuhakikishia wewe haujawahi kunikosa hapa, na mimi sisemi kwenda ng'ambo, ng'ambo ni vibaya ama kutembea dunia kwa dunia ni vibaya, lakini sababu yangu ya kuogopa kufilisika, mimi sitembeangi. Mimi hata naweza lala hapa kwa hii kazi yangu, sababu yenye naweza ipenda nihakikishe kila Mkenya amepata boma. Sasa watu wanaweza kuongea, nikuulize kitu wewe, kusema ukweli, kama nimejenga hii kazi tukafika kwenye tumefika, kweli naweza hii wacha hii kazi mwezi mzima? Ukiona mtu ameacha kazi yake even mwezi mzima ati anazunguka dunia, hakuna kitu anafanya, hiyo ni kuzurura. Hiyo ni kuzurura. Usidanganywe na mtu ati kuko na biashara anafanya. Hiyo nirudie tena, ni kuzurura. Na sababu mimi ya vyenye naogopa kufilisika, mimi that is why I better be with you here. Mambo ikienda kombo, ukuje tusoti hapa, sababu naye kwa biashara ya mashamba sitakudanganya ati lazima mambo iende ikue ikienda vizuri. Watu wenye wanasemaga hivyo ni wale watu wenye ni wageni kwa hii biashara ya mashamba, lakini watu kama sisi veterans tunajua kuko na shetani mwenye anakaa kwa shamba, na huyo shetani anaweza fufuka kila wakati. So what we are saying, watu wenye wameinvest na sisi, mimi mwenyewe mnanionaga ndio nakujaga kuongea mambo ikiharibika, na mimi najua kurekebisha, sababu mambo saa zingine inaendaga inakuoverwhelm, but your motive, your goodwill to solve issues, that is a determinant factor. So nyinyi mkae mkijua kwa hii safari investment zenu ziko chonjo, na sisi tuko na shamba zenye zinaweza lipa kupate tukibalance mahesabu. Mimi mwenyewe ni na accountant, tukibalance mahesabu za customer wenye tumeuzia, zile title zenye tumebakisha, mashamba zenye nini, hakuna mtu mwenye hapa anaweza complain ati amekosa title. So kindly, karibuni sana, na hii mwaka ikuwe yako ya kubarikiwa sana. Hii mwaka ikuwe ndio utakuja kujaribu uone sisi tofauti yetu na wengine.